Haya mtazamaji, tunaendelea kwenye episodi ya 39. Hapa basi tunamwona Shao Shilang akiwa na baba mkwe wake ambaye ndio mtu hatari kabisa, anaitwa Shao Yanhu, baba yake na Bichuan. Unaweza kuona upande ule wa kule Shen Feiyun akiwa pamoja na Hong Lian pamoja na Ashwa wanaanza kutafakari juu ya ni nini ambacho kinaendelea, ikiwa basi huyo Li Shaoan amefufuka au vipi, lakini pia wakiwa wameshatangaza vita, lakini huku mzee ameamua kumrithisha ujuzi wake Shi Yilang.
这么短短数
Nafikiri ni siku chache tu sasa umeshaweza kukumbuka,
心法、武刀的套路，
umeweza kujua pia mbinu zetu za Sky Section.
你要我做的，我全都做到了。
Tayari nimekwisha fanya kila ambacho umenielekeza, na upanga wa Gwelu uko mikononi mwangu,
刀在手，套路我全熟记于心。
jinsi ya miondoko na kila kitu ulichoniambia nimekikumbuka.
好了，
Sasa na wewe timiza ahadi yako, nipatie vile vidonge.
哈哈哈，年轻人，
Ah, kijana unanifurahisha sana. Kwa nini hauna subra?
知道多少人为了拥有这把，
Unajua ni watu wangapi waliokufa wakijaribu kuupata huu upanga?
多少人做梦都想习
Na unajua basi ni watu wangapi wanatamani kupata ujuzi huu wa maajabu ninayokupa?
拥有了两者
Usidhani kama ni rahisi sana kuvipata vyote.
的，反用它来跟我谈条件。
Badala ya kuona kwamba umepata vitu vya manufaa bado unataka kubageni na mimi.
招多少人希
Haijalishi ni watu wangapi basi waliotaka kuona hazina hizi, lakini nataka ujue kwamba na wewe pia ujiandae, kuna kitu ulichoniahidi.
的 东西，你有没有准？
你要的解药，
Vidonge kijana hivi hapa.
过来拿吧。
Haya, njoo vichukue. Hapa ndiko tulikoishia kwenye episode iliyopita. Tukamwona kijana akijaribu kuvichukua vidonge, lakini mshua ana mbinu za ajabu. Sekunde tu chache anakuwa ameshaenda mbali sana. Anamwambia hivi hapa, kijana anaruka anavipata. Sasa unajua anamfundisha ujasiri, maana yake anapita katikati ya milima mikubwa sana.
这里，
Haya, hivi hapa vipate. Kila akimuonesha hivi hapa anaviondoa kwa spidi kali sana. Mshua ana ujuzi wa ajabu sana. Kijana alianza kutumia mpaka upanga, lakini mshua akawa anavitoa. Sasa vidonge vipo, lakini kuvipata sasa. Sasa angalia, ana namna anaweza kuushika tu ule upanga na akakufanya chochote. Sasa unaweza kuona bado hajafuzu vile viwango vya mshua.
你压根没打算给我解药。
Kumbe hauna plani ya kunipa hivyo vidonge. Haujatimiza ahadi yako kama tulivyoongea.
听听你的腔调，承诺，多像一个失败的弱者在对强者进。
Hebu sikiliza sauti yako. Yaani baada ya kushindwa jaribio dogo kama hili unadhani kwamba sijaweza kukupa?
你说什么？
Umesemaje?
如果我是你，我会选择打败对方，
Kama mimi ningekuwa wewe, ningejaribu kwanza kukinzana na mimi ili kupata hivi vidonge na sio kulala chini.
而不伤。可怜而无
Unajaribu kutumia huruma ili niweze kupatia vidonge.
你再说一遍。
Hebu rudia tena ulichosema.
啊！
Ah, kwa hiyo unakosea au?
要 一直在我
Vidonge vitaendelea kuwa hapa katika mkono wangu. Wewe tu ndio unayeshindwa kuvipata hapa.
说
Kumbuka nilichokuambia mara ya mwisho, kumbuka mbinu zetu za Sky Section, eh?
套路，却
Jinsi gani sisi hupanda na kuvuna.
因为
Sikusema kwamba unatakiwa kujifunza mambo ya huruma.
无论是用霹雳，
Kwa kutumia Gelu Sword, kutumia mbinu zote nilizokuelekeza, unatakiwa ujue jinsi gani ambavyo unaweza kuvipata hivi vidonge katika mkono wangu.
随便一招，
Kijana akaanza kutafakari, vidonge hivi navipata vipi?
歌路摆尾，
Kwa hiyo kuna mbinu inaitwa Gelu Fish, Gelu Thunderbolt.
天宗心法，
Akaambiwa kuna mbinu ambazo wanazitumia kule Sky Section.
无私无气
Na katika hizo mbinu kuna mbinu kadhaa ukizitumia utafanikiwa kupata unachotakiwa kupata.
剑，
Basi kijana akaanza kutumia hizo mbinu. Kumbuka aliambiwa azikumbuke. Kwa hiyo kila alipojaribu kwa mbinu fulani ikawa bado hafanikiwi.
声东击西，
Haya, anaambiwa kuna njia nyingi za kufanya,
身体的搏杀永远抵不过心
na unatakiwa kujua unapopambana na mtu ukumbuke njia ulizotumia mwanzo.
胜负的关键。
Ushindi ndio kitu muhimu.
多谢指点，我这歌路。
Asante kwa kunifundisha habari za Gelu Fish Tail.
叫歌路摆尾，我以为是母鸡摆尾。
哼，
Hakuna kitu kinaitwa hivyo, mimi nikajua ni hen fish tail.
已经。
Umeshaniambia tena, umenifundisha hapa juu ya kilele cha mlima. Wewe kubali nimekushinda.
其实对付你，根本用不着这么复。
Kupigana na wewe haitakiwi kuwa complicated kiasi hiki. Basi huwezi amini, akatupa kile kimkebe kule chini katika korongo.
Kijana aliruka kutoka kule juu korongoni kukifuata kile kimkebe. Alipotua chini aliumia sana. Yalikuwa ni maumivu makali aliyoyapata. Lakini mwamba Shao Yahu anakuja taratibu kwa kujiamini. Kijana alidondoka akiwa ameumia kweli.
没有弱点的。
Akasema wewe ndo mtu pekee ambaye huyo sio mdhaifu.
当他爱上一样东西，
Na ikiwa utaanguka au kuponzwa kwa kitu kidogo,
慢慢蚕食它，
basi maana yake vitu vingi vinaweza vikakuharibu.
累，他会
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja.
变得不再冷静，
Mtu yeyote ambaye anakuwa muoga, anakuwa hana uvumilivu, hana subra, mtu huyo ni rahisi sana kupoteza maisha yake.
赔上。我
Lakini nataka leo ukumbuke kitu kimoja. Kwanza sahau kila kitu nilichokuambia.
这是个普通的匣子，
Kile nilichokirusha mwanzoni kilikuwa ni kikontena tu, wala sio vidonge ambavyo unavitafuta. Sasa akamuonesha tena.
从未告诉你我扔下去的是什么。
Sikukwambia ni nini ambacho ninacho hapa kabla ya kutupa hichi kikontena.
的认为那是解
Lakini ni wewe ndio uliashumu kwamba ndani kuna vidonge. Sasa ikiwa unataka kumlaumu mtu yeyote, inabidi ujilaumu wewe kwa ujinga wako,
心智的爱情。
na ulaumu mapenzi ambayo yanaharibu uhusiano wako, hekima yako. Basi alimrusha kwa mkono mmoja, alafu akaanza kumfanyia kitu cha ajabu sana. Angalia jinsi ambavyo huyu mzee ana nguvu. Ana nguvu ya ajabu sana.
发现这世界并非你以为
Akamwambia nakupa hii nguvu, kuna wakati utafikiria kama hii dunia sio mahala ambapo unastahili kuwepo.
的值得你去舍命相信。
Katika dunia hii kuna kitu kimoja tu ambacho kinatakiwa utumie moyo wako na akili zako zote kuriski maisha yako, na sio mwanamke. Akasema siamini.
你会信？
Akamwambia utaamini. Sasa sijui anamfanyia nini. Ni design kama vile anamtengeneza, anampika ili awe kama yeye. Wakati huo basi tunaona katika kile kitanda cha barafu mambo yalikuwa yanaendelea. Mzee alikuwa akiendelea kumpatia binti yake matibabu kwenye ile ice bed. Binti amewekewa vitu fulani. Mwanzoni tuliona jinsi ambavyo anabadilika mara kwa mara, na anapobadilika tumeona jinsi ambavyo anakuwa wa hatari. Sasa leo tena tunaweza kushuhudia mambo yakiendelea kufanyika na binti bado hajarejea katika hali yake ya kawaida. Mshua aliendelea kutumia nguvu zake kumsaidia. Mara ya mwisho tuliweza kuona wale wawili ambao basi ni Lanshin pamoja na Dr. Fei ndio walikuwa waganga pekee ambao wangeweza kumsaidia mrembo, lakini walipouawa kwa mkono wa Shen Feiyun, basi mzee Shao Yahu akaona ni vyema awachukue basi binti yake Bijun pamoja na Shi Yilang, akawachukua kuwapeleka Sky Section. Sasa kufika huku ndo anampatia binti sasa Bijun matibabu. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kujaribu kutengeneza mwili wa binti ukae sawa. Nafikiri kuna sumu sumu bado katika mwili wa binti. Hapa tunamwona Young Master akiwa anaendelea kufanya yale yanayotumwa na bosi wake ambaye ni mtu mashuhuri kabisa, Shao Yahu. Amefika pale, binti hajui hata anaanzia wapi. Huwa anamuogopa sana mwalimu wake. Na Master ameonekana hapo anatumia nguvu nyingi sana katika kurejesha hali ya kawaida ya binti Bijun. Na hapa bado binti Bijun haonekani
把东西拿过来吧。
kama atakaa sawa ndani ya muda mfupi. Lakini basi Shao Yahu anamwambia wasilisha nilichokuagiza.
是。
Binti anasema sawa. Basi baada ya pale mzee akachukua sijui dawa ile kwa ajili ya kumpatia mrembo Bijun mwanae huyu. Haya, ameanzia na hatua ya kwanza. Na hapo binti amelala kwenye ile ice bed. Ni kitanda cha barafu. Sasa binti anaangalia mpaka anaona aibu. Hajawahi kumwona huyu Shao Yahu akimjali mtu kiasi hiki. Sasa anapewa kitambaa, hata binti alikuwa mbali sana. Akili yake yote haikuwa pale. Na hakutegemea kama mzee atamwangalia huyu binti kwa ukaribu kiasi hicho. Ni mtoto wake kabisa, lakini alimtelekeza zamani. Kwa nini alifanya hivyo bado hatujui. Basi anamlaza pale.
Anamlaza pale ili aweze kuendelea na ratiba zake zingine. Tamthilia inaitwa Royal Prince. Zingatia mtazamaji kusubscribe YouTube yetu hapa kama haujawahi kusubscribe.
都办好了。
Umemaliza kazi ambayo nimekupatia?
傅
Ni kukujibu mwalimu, ndio nimemaliza.
上下一片震惊。
Yaani familia yote ya Shen Bijun imeshtuka sana.
徒儿几日白天要教萧十一郎练功，晚上
Shen Feiyun. Lakini mwalimu, pia siku chache zilizopita nilikuona ukimfundisha Shao Shilang mbinu zako.
徒儿已经将那条千年毒蟒宰杀，用蛇胆泡了酒。
Mimi umenituma mara nyingi, nimeuaua watu wengi sana ambao ulikuwa huwataki. Vipi kuhusiana na mimi?
徒儿知道，今日让坠下山崖，为
Akaambiwa wewe unataka nini? Akasema naelewa mwalimu. Nilipomwona ana Shao Shilang anaweza kujirusha juu kabisa kutoka katika kilele kirefu, hiyo ilinishangaza sana.
宗的柔，可是
Inaonekana ni mtu sahihi kabisa wa kuwepo kwetu sisi Sky Section.
郎值得您这么？
Kuna watu wachache sana kama Shao Shilang.
徒儿不敢，
Akaambiwa wewe nani aliyekuambia una thamani?
这只是
Siwezi kuthubutu kusema mimi nina thamani mwalimu.
这两个人何德何能？凭什么能从师傅这儿得到这么？
Sikujua kama watu wawili ndio watu wenye thamani zaidi kwako mwalimu.
可是您仇人的，为何要对他？
Na hasa Shen Bijun. Kwa nini lakini unamlea kwa kumpenda kiasi hicho?
要 对他更好，因为将
Huyu ni damu yangu na ndio maana lazima nimwangalie kwa sababu ana maisha yake ya kesho.
付出怎样的代价。
Wewe ulikuwa unataka nitumie njia gani kumfanya ajisikie vizuri? Sasa akashangaa.
但未经我
Akamwambia hiyo sumu ya nyoka inatakiwa iendelee kumsaidia.
望的是，若
Hakikisha kwamba utaendelea kumsaidia mpaka atakapokaa sawa.
客气了。
Mtu yeyote atakayemfanya chochote huyo binti sitamsamehe. Binti alitetemeka. Mwanzoni alijua kwamba huyu ni binti wa kawaida kama wengine, lakini ndio anakuja kujua kwamba huyu ni mtu wa tofauti kabisa na mwalimu wake anamuadaa sana. Yaani anamkubali sana. Ndio amekuja kujua ni mtoto wa boss. Sasa sijui anawaza kufanya nini, lakini kuna kama vile tabasamu fulani ambalo limo usoni mwake linaloashiria kitu kingine. Sasa tazama hapa Shen Feiyun baada ya hiyo michoro aliyoiona ukutani, akaanza sasa kuiweka kwenye karatasi ili aweze kutathmini ni ujumbe gani ambao ametumiwa.
老来多健忘。
Nimezeeka sasa, nimesahau vitu vingi sana, isipokuwa mtu mmoja ninayempenda zaidi. Alikumbuka mbali sana wakati alipokuwa na Shao Yahu, wakati huo mapenzi yao ya moto sana. Anakumbuka walipokuwa wakiendesha farasi, wanakimbia pamoja, wanaenjoy. Maisha yao yalikuwa ya kawaida tu na walikuwa wanaenjoy sana kuwa karibu. Anasema amezeeka, lakini kuna kitu kimoja hajasahau. Maana yake ni kwamba hajamsahau mpenzi wake. Hii ni kusema alimpenda sana. Na mara kwa mara basi mwamba alikuwa akipenda kumchorea chorea. Kuna michoro alikuwa akipenda kuichora katika udongo. Aina ya michoro alikuwa akipenda kuichora ni kama michoro ile ambayo basi binti, I mean mama huyu Sheyun, Shen Feiyun ameipata katika ukuta wake, na sasa hivi anajaribu kutathmini michoro ambayo basi hiyo ameihamishia katika makaratasi.
那你看这是什么？
Zama hizo walikuwa bana wanaenda zao ufukweni, wanatumia muda wao pamoja, wanaenjoy maisha. Kila kitu wakati huo kilikuwa ni cha kitofauti kabisa. Kwa hiyo walikuwa wanaenjoy sana maisha yao. Sasa hicho ndo kitu ambacho anatuonesha kwamba mpaka leo bado yeye hajasahau, kwa maana ya kwamba vilikuwa ni vitu ambavyo ni moments nzuri za maisha yake.
玩。
Kwa hiyo anasema, kwa hiyo wakati tulipokuwa tunacheza, alafu hii ni midomo. Aha, haya ni yale makubaliano. Kuna lugha ya picha iliyoandikwa pale. Anatafakari. Anatafakari. Anasema Shao ya huu. Amekwisha elewa kwamba hii ni lugha ambayo amekuwa akiitumia zaidi Shao Yahu. Hakuna mtu mwingine amewahi kuingia katika moyo wake zaidi ya huyo. Kwa hivyo mpaka na leo bado anaendelea kumtathmini, anaendelea kumkumbuka. Tunarudi sasa kwa Hong Lian. Leo Hong Lian Akiwa mezani na Ashwa. Anatokea hapo Shan Feiyun. Hebu niambie, umepata tafsiri? Akajibu ndio.
侯到底是什么意思？
Shao Yahua anataka nini sasa?
玩偶之约。
Huu mkataba unaitwa Playing Dolls. Playing Dolls Agreement.
是否与逍遥侯
Mbona huu ni mkataba ambao tuliufanyaga zamani sana? Playing Dolls maana yake kucheza na midoli.
整个武林也非议颇多，所以我与他约定，有朝一日，
Kulikuwa na maoni tofauti, ndio maana niliingiaga mkataba na yeye wakati ule.
一草一木都符合自己心意的玩偶山庄。
玩偶山
Niliwahi kumwahidi kwamba sitaingilia mipango yake wala mambo yake. Kweli ulifanya hivyo? Akasema ndio.
间最有趣的玩偶，
Pana nyumba moja ambayo basi ina midoli ya kila aina,
我与他居于其中，
na ni mahali ambapo ukiingia utafurahishwa ukiona unachokiona.
不再理会凡俗之事。
Basi tuseme kuna baadhi ya vitu hatuhitaji sana kuvifikiria. Alianza kuwasimulia kitu. Sasa wakati huo basi mpenzi wake alikuwa anamuitaga Feiyun. Anamwambia nakupenda. Na Feiyun naye anajibu nakupenda pia. Haya ni mambo ambayo anayakumbuka. Enzi hizo Feiyun bado binti kabisa. Saizi amezeeka anasema. Anasema saizi amezeeka, ngozi imeshaanza kupata makunyanzi. Wakati huo Yahoo alikuwa akimpenda sana. Unaona kanyimbo wako kazuri kabisa. Haya mtazamaji, nakukumbusha ya kwamba kujiunga membership ni rahisi na ni muhimu sana. Ukienda katika sehemu ya profile ya channel hii, kaguse kale kajipicha kangu kale ambako unakaona hapo katika YouTube hapo. Kata kufungulia profile ya channel hii, mahali ambapo unaweza kuona video nyingi zaidi. Sasa hapo mbele kwenye hiyo profile utaona sehemu imeandikwa join. Click hapo mtazamaji, na utapata kuona vifurushi.
之约？
Chagua kifurushi unachoweza kulipia, weka njia ya malipo, jiunge kuwa member kabisa. Membership ni nzuri sana.
现在都什么时候了？
Jamani, sasa hivi ni saa ngapi?
是 我们三个造下的孽，我们
Kwa nini sasa tunapata mambo kama haya yanakuja wakati huu sisi watatu tukiwa tumekutana tena?
前一日的图案已经被擦拭掉了，否则也许能够知晓更多。
Basi kama hiyo michoro ililetwa alafu tena kuna mtu akaifuta na hatujui ni nani, labda tuanze kufuatilia. Kidogo taarifa nyingine ikaja.
什么事？
Ni nini wewe? Binti ananyosha tu mkono. Haya, twende nipeleke, ni nini? Wakaondoka hapo wakiwa na hofu sana. Basi wakachomoka haraka haraka, ile karatasi ikiwa imeachwa pale mezani. Playing Dolls Agreement. Haya, hapo nje katika makazi yao
采取了最早一日。
kuna mtu mmoja alikuwa amenyongwa.
还不快把它放下！
Inasemekana ameuawa mara tu baada ya kujaribu kufuta ile michoro.
只因无意，
Sasa wanauawa kwa staili ya kuning'inia kama midoli.
我残忍，
Kwa nini huyu mtu ni mkatili namna hii?
妖侯。
Wewe Shao Yahoo. Madam, njoo kwa haraka uone. Michoro nimeongezeka. Uone kwamba basi wanachokozwa kweli kweli. Yaani ndo kumewekwa michoro mingi zaidi. Sasa ni kazi ni kwake kuelewa nini ambacho kimechorwa pale. Wakati huo basi, mtazamaji, Shao Shi Yilang aliendelea kulishwa vitu. Aliendelea kufundishwa jinsi ya kutumia Gelu Sword. Anafundishwa kuwa mtu mkali, mtu mbaya, mtu mbadi. Maana yake ni kwamba kama akiweza kufuzu mafunzo ambayo anapewa hapa, hakuna mtu yeyote atakayemweza. Huwezi amini, angalia sasa hivi amekuwa mbaya zaidi. Anaweza kufanya movement kama vile za mwalimu wake. Mtu ambaye basi hajawahi kumfundisha mtu mwingine katika ulimwengu wa Sky Section. Dunia yake ni ya hatari sana. Ameamua kumchagua kijana kutokana na uthubutu aliokuwa nao. Na sasa hivi kijana anaenda kwenye nyendo zile zile. Yaani amekuwa ni mtu mbaya sana. Maana yake ni kwamba hakuna adui mwingine yoyote ataweza kumkaribia. Sasa anaendelea kufundishwa jinsi ya kuchukua ule mkebe. Ziko style ambazo anatakiwa kuzitumia kuupata ule mkebe. Ni njia gani atakayoitumia mwalimu ndo anampa training pale. Angalia mafunzo yao mahali wanakofanyia. Tamthilia ni kali sana. Haya, wakati mwingine mwalimu huyo alikuwa anauweka mkebe hata kwenye mkono wake, anauweka kwenye kiatu. Na kijana amepewa upanga autumie. Mwalimu hana hata upanga, lakini yuko vizuri. Wakati mwingine anamgusa Kijana anakaribia kudondoka. Akikaribia kudondoka mwalimu anamsaidia.
动静相宜。
Inabidi uwe jasiri.
你这招割路白，
Fishtail na Thunderbolt zote unatakiwa uzitumie wakati nimekugusa kama hivyo.
不过今天到，
Sasa unaona leo lakini umefanya vizuri sana.
下回我再
Natumai wakati mwingine utafanya vizuri zaidi.
站在这上。
Haya, basi inuka. Sasa tuashumu basi kijana anaandaliwa kuwa nani au ni nini ambacho kinakuja mbele, ni kitu gani alichokusudia mwalimu? Maana yake inaonekana mafunzo anayopatiwa si mafunzo ya kawaida, sio mafunzo ya kuchukulia poa. Kwa namna moja au nyingine, tukutane tena katika episode inayofuata. Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer. Nafikiri basi uko na mimi mpaka tamati, tafadhali using'oke hapo. Wakati huu pia zingatia kuandika maoni na ama comment. Weka comment yako na hakikisha unaandika jina lako, niambie wewe ni nani. Na usisahau kulike video hii pamoja na kushare. Itanisaidia mimi pia wengine kuona yale ambayo tumeyaweka hapa ili tuweze kuenjoy wote kwa pamoja burudani kutoka kwa Mr. Informer. Asante, tukutane kwenye episode inayofuata.